Hapo. Oya mwanangu, mimi siku zote nakusaidia, kumbe yule demu wangu mwanangu ndo kafanya mwanamke nyumbani kachishwa kazi mwanangu. Si unanielewa kaka? Kumbe yule Neema ndo aliyekuwa na supply matunda kupeleka pale ofisini pale anapofanya kazi mampenzi. Yeye ndo kafanya ameachishwa kazi mwanangu. Sasa hivi maisha yangu mimi magumu na mwenyewe unajua. Demu mimi yule ndo nilikuwa namtegemea mimi kazi zangu za udalali kaka, mpaka simu ziite lini. Kukaa ongea na demu wako mwanangu, mimi nimemind unajua. Ongea na demu wako. Hivyo tu mwanangu, mimi nimetoka nyumbani mwanangu, nimekufuata mimi, nimekwambia mwanangu ofisi yangu, wewe kaa ongea na demu wako. Mimi siwezi kugombana na wewe. Ila ongea na demu wako. Hivyo tu mwanangu, mimi naenda zangu nyumbani. Mimi nimetoka nyumbani kwa kutafuta mimi, kwa nataka nikupate kwako. Hivyo tu mwanangu.
Mapenzi yanauma, unapenda na penda mwingine kila siku amauzauza. Mapenzi, mapenzi, bahari ya moto, genge na moyo, genge na moyo. Mapenzi, mapenzi, bahari ya moyo.
Ah, karibu kae. Maana usije ukasema oh, hata kama umeniita barabarani hata kiti sijui hamna au sehemu ya kukaa. Sema nimekaa hapa nilikuwa nafikiria yani siku ya ndoa yetu aisee. Ni Mwanza mbali sana.
Unawaza nini?
Maana sisi tutakuwa tunapanda ngamia tu siku hiyo. Hatupandi magari si mapikipiki maana ndio vitu vilivyozoeleka.
Haki ya Mungu na vituko.
Sema unajua nini Neema?
Niambie.
Leo nilienda kwa Joy nimeongea naye pale. Amekubali kurudisha kule kazini kwako.
We, kweli?
Kwa kuwa na amani. Kanaambia yani muda wote yani wewe unarudi kazini. Kwa hiyo usiwaze kabisa kuhusu hilo swala.
Nimefurahi kweli kusikia hivyo.
Kwa hiyo sana nimtafute hapa nionane naye yani toka asubuhi na kunyenga nyenga. Hadi muda huu unakuja kupata nasema nimfikishie hizi taarifa ili afurahi.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Na mimi kama mimi nimekuruhusu tu uendelee na biashara yako.
Ah, nashukuru sana.
Kwa hiyo ni hivyo.
Haya, basi nashukuru kwa taarifa. Ngoja niende.
Haya sawa. Baadaye basi nitakuja mimi.
Haya, poa.
Haya kwa hiyo.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Mambo vipi?
Fresh, nimetia wito.
Ah, shukuru kwa kweli. Maana nikajua hautofika hapa.
Ndio nimefika sasa.
Sasa Neema, bwana mimi nimeongea na bla zangu kuhusu pale kwenye ofisi yako ile.
Ndio.
Kama nilivyokuahidi. Basi bla zangu kwa sababu ana ngongongo na mimi. Unatarajia siku mbili hizi kurudi pale ofisini.
We.
Maana ameshakubali na kila kitu. Unajua?
Ah. Hebu kwanza hata nisemeje. Ah. Kwa hiyo
Neema, najua yote mimi nimefanya, yani nimefanya yote kwa kuwa nakupenda.
ndio.
Sasa vipi kuhusu jibu langu?
Ah. Naona kama itakuwa ngumu. Nisiwe Mungu kwa kweli. Sijawahi hata kukuwazia. Yaani kiufupi hata hisia na wewe sina. Nisamee tu kwa hilo. Ila nashukuru kwa msaada wako.
Mapenzi yanauma, unapenda na penda mwingine kila siku amauzauza. Mapenzi, mapenzi, bahari ya moto, genge na moyo, genge na moyo. Mapenzi, mapenzi, bahari.
We brother Mu.
Mambo vipi?
Sasa vipi kuja naye hivyo kama umefiwa?
Ah, si unajua maisha tena ndugu yangu, karibu.
Maisha mapenzi yanakuchanganya ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu, mapenzi na mimi wapi na wapi?
Ah? Sasa ipo hivi unamfahamu Mdidi?
Mdidi?
Mm.
Hapana, yukoje?
Hivi black black ana vidredi.
Black ana videli. Nitakuwa namjua huyo. So kivipi?
Sasa huyo Ndio anaitembea na Neema.
Unasema nini?
Ehe, yani wewe unakaa unapanga mipango, unapangua, unabandika, unabandua, mwenzako atoka na Neema upo.
Kwa hiyo yani Neema ananizunguka mbuyu siku zote hizi.
Kalichukulia Wewe unachimba msingi, mwenzako anapandisha matofali. Kaamua kujenga kabisa. Babu jenga ka hivyo hivyo, mali yako ndio ishachukuliwa. Dawa ya meno huyo baba.
I say.
Babu jenga kaa ufikiri mali yako ndio ishachukuliwa, bali ndio hiyo. Mwenzako kakuzidi kete vidred.
Hivi unaongea na una uhakika nayo haya?
Oh, nataka nije na Arabi hapa. Nimekwambia kweli vidred anatembea na Neema. Mambo kwisha habari yako na utakonda kitabu chote kitakuruka.
Ah, Mdidi.
Mapenzi yanauma, unapenda na pesa, mwingine kila siku amauza uza. Mapenzi, mapenzi, bahari ya moto, genge na moyo, genge na moyo.
Mambo vipi? Salama za mida. Unamjua Mdidi? Hapana. Kweli una uhakika na unachokisema? Ah, poa kama umjui. Poa vipi hapo?
Utawala mjomba vipi?
Kama kaa.
Eh, dua.
Wewe ndo Mdidi sio?
Bibi Bobu mbona kama hivyo anapandisha pandisha mbezi? Ndio mimi Mdidi vipi?
Ah, kwa hiyo ndo atoka na demu wangu au sio?
Demu gani mboi?
Yaani mimi nakaa sio yani naye huko naumiza kichwa kila siku, kumbe ndo unatembea na demu wangu au sio?
Kwa mjomba nyosha maelezo. Ndio unajua unaniambia si demu yangu ndio tu unanichanganya kinoma unajua.
Kwa hiyo Neema mjue Neema.
Kwa Neema ndo mazingira yako uongo.
Sasa nisikilize. Nakupa onyo. Sitaki kusikia wala kuona kwa namna yote ile nikukute au nikukute kokote. Sikiliza. Yaani sitaki nikuone na demu wangu kokote.
Jamani. Kulikoni tena hapo? Haya, shida nini?
Shida nini nini? Wewe umesema mjui bwana wako huyu.
Ah,
Alafu anakuja analetea dharau tu hapa.
Dharau nini mboi?
Enyewe ni wapumbavu kweli. Yaani wenzenu wako mjini huko wanapigana kutafuta hela, nyinyi hapa mjini mnapigana kutokana na mapenzi. Ha? Sasa ngoja niwaambie kitu. Mlinikuta na maisha yangu na nitabaki na maisha yangu. Sikuhitaji wewe wala pia wewe pia. Kwa hiyo nitabaki peke yangu na maisha yangu wala sitatetereka.
Keshi mjomba wangu msikia.
Vipi unachukuliaje?
Oa, oa.
Unachukuliaje mimi?
Oa.
Unachukuliaje?
Oa, utaondoka oa.
Yaani wewe unatembea na demu wangu unaleta pumbavu.
Oa, mimi nakulaza mjomba wangu, mimi nakulaza.
Neema, nisubiri basi Neema.
Mapenzi yanauma, unapenda na pesa, mwingine kila siku amauza uza. Mapenzi, mapenzi, bahari ya moto, genge na moyo, genge na moyo. Mapenzi, mapenzi, bahari ya moyo, genge na moyo.
Nakuhitaji katika maisha yangu. Nahitaji wewe mwanamke wa ndoto zangu katika maisha yangu Neema.
Neema, mimi sikuwa na lengo baya.
Ila
Mimi nimefanya hivyo ili nikuoe. Nataka nikuoe.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanachanganya, Mdidi ananipenda. Usa ananipenda, sijui niende wapi na nifanye nini.
Mapenzi yanauma, unapenda na penda mwingine kila siku amauzauza. Mapenzi, mapenzi.